Ya hebwana, sote tunafahamu kwamba Tanzania ipo katika huzuni baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi, ambapo rais huyo amefariki akiwa na umri wa miaka 98. Sote tunafahamu kwamba inapotokea matukio makubwa kama haya, misiba mizito ya viongozi, kwamba kuna wasanii ambao wanaweza kujitokeza kuandika nyimbo kwa ajili ya maombolezo kipindi ambacho nchi inapokuwa katika hali ya huzuni. Hebwana, ifuatayo ni listi ya wasanii ambao tunawategemea waweze kutoa nyimbo ambazo zitaweza kutumika katika kipindi hichi cha maombolezo. Wa kwanza namzungumzia Peter Msechu. Peter Msechu ameweza kufanya vizuri alipotunga ule wimbo wa Magufuli, lakini pia wa Lowassa. Na msanii wa pili namzungumzia Mrisho Mpoto. Huyu ni mwanaharakati, lakini pia amejikita zaidi katika upande wa siasa, lakini pia ni mwanamuziki ambaye huwa anatoa nyimbo za maombolezo. Lakini pia bila kusahau wasanii wengine ambao huwaga wanafanya ngoma ya pamoja, yani ya group, wanaungana, inaweza ikawa wasanii 10, 12, 20, wanaungana kwa pamoja na wanaingia studio wanafanya track moja kwa ajili ya kufanya maombolezo. Hivyo sasa katika kipindi hichi ambacho Tanzania tupo katika huzuni nzito ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya pili, tunategemea nyimbo nzuri ambazo zitaweza kutumika katika maombolezo kama ambapo wasanii hao wamekuwa wakifanya katika nyimbo za misiba ambayo imeweza kupita. Ya hebwana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia na kuomba uweze kunifollow kupitia Instagram yangu natumia Tino la Diva, lakini pia unaweza kunicheki Facebook kama Tino la Diva pamoja na TikTok pamoja na kwenye mitandao mingine. Lakini pia usiache kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Memorata TV, utakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.